Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV. Godbless EJ Lema anatukumbusha tukio lililofanyika mwaka 2011 pale Arusha. Na nukuu hichi ambacho ameandika Godbless EJ Lema, tukio ambalo liliwaacha vichwa wazi pale Arusha mwaka 2011. Na nukuu, tarehe 5 Januari mwaka 2011 Arusha ilisimama kwa ajili ya haki. Wananchi wa Chadema waliandamana kupinga uharamia wa uchaguzi wa meya wa jiji la Arusha. Baada ya kusikilizwa, wakakubaliana na ukatili mkubwa wa jeshi la polisi, watu waliuawa na wengi walijeruhiwa vibaya. Kwa mtazamo wa historia, demokrasia hulipiwa gharama. Damu iliyomwagika siku ile haikuenda bure. Waliouawa na waliojeruhiwa, waliotoa sadaka ya hali ya juu kwa ajili ya haki, utu na heshima, watabaki milele kuwa mashujaa wa demokrasia. Mwisho wa kunukuu haya maneno mazito kwelikweli ambayo Godbless EJ Lema anatukumbusha miaka takribani 15 iliyopita ambapo pale Arusha kulitokea tukio la kupinga uchaguzi wa meya wa jiji la Arusha. Una maoni gani kwa hichi ambacho Godbless EJ Lema ameandika katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Kama ilivyo ada yetu, napitia maoni mawili matatu nione watu wana mtazamo gani kwa hichi ambacho ameandika Godbless EJ Lema. Kwanza anaitwa Jemedara, anasema hii siku nilikuwa hapa tanki la maji jirani na Lenana, polisi walipiga mabomu ya machozi mengi sana. Cha ajabu watu wa Arusha walikuwa hawana wasiwasi. Siku iliyofuata nilimuona Lissu hapo Florida akiwa juu ya gari la wazi akiwa ana shuka la Masai. Hakika huko Arusha ni noma. Lakini John Nicholas anasema kuna wananchi wa Chadema. Lakini Profesa La Faida anasema long life Chadema. Lakini Shebi Kadume anasema hii siku sitasahau, sitaki kuikumbuka, nasikia vibaya na uchungu moyoni. Lakini Abi Abashara anasema hizi sinema zenu kwa sasa hazina mashiko. Lakini Mansa Musa anasema we mbona haumwagi damu yako iwe kama sadaka ya ukombozi wa vizazi vijavyo? Maana nakumbuka kipindi cha mwenzako ulichimba au ndo kusema damu yako ndogo haitoshi kumwagika kwenye ukombozi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Godbless EJ Lema. Jina langu ni Dio KTV. Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section, lakini pia ningependa kuona mtazamo wako katika sehemu ya comment section hapo. Jina langu Dio KTV, tunakuja katika masuala ya kisiasa. Bye bye.